Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tupo kuzungumzia dalili za kufahamu au katika kufahamu mtoto wako ameanza kuhusishwa ama kujihusisha na mambo ambayo yanakwenda kinyume na maumbile ama unajisi ama kuingiliwa na kwa ujumla. Nilizungumza mwanzo kuhusu wazazi kuwa karibu na watoto wao, na hili ni la muhimu na nilisisitiza. Na katika kusisitiza kwangu ni kwamba huwezi kufahamu mtoto wako au huwezi kufahamu hizo dalili au kuzishtukia kwa haraka kama huna ukaribu na mtoto wako. So tukiziendea katika hizo dalili, ziko nyingi, lakini tutaenda kwa zile ambazo ziko tuseme ni kiashiria cha moja kwa moja au kwa kiashiria kwa wingi. Dalili ya kwanza ni mtoto kubadilika tabia ghafla. Mathalan, umezoea mtoto wako ni mchangamfu, anacheza na wenzake, anafurahi, ni anaoendea mtoto wake kawaida. Lakini unaanza kugundua mtoto wako anapunguza, anakuwa labda mnyonge, anakuwa ni mtu wa kukaa peke yake, hajichanganyi na wenzie, anakuwa ni mtu wa hofu hofu na mtu wa wasiwasi. Kama mzazi ni muhimu kumfuatilia na kujua ni nini kinamsibu. Kingine katika dalili ni mtoto usiku muda wa kulala. Mtoto utakuta anashtuka shtuka. Na katika kushtuka shtuka huko pengine anajishika sehemu za siri au kama anakaa vizuri. Hivyo hivyo ni mwenye wasiwasi, hususan usiku akiwa amelala, au kuna wengine wanafika mahali wanaongea, wananuunika, wanaongea wakati mwanzo hizo tabia hawakuwa nazo. Kwa hiyo mzazi pia hilo ni jambo la kufuatilia. Dalili nyingine ni mtoto kuanza kuzungumza maneno mazito ambayo ndani hayazungumzwi. Mzazi utabidi ushtuke kwamba kwa nini mtoto anaongea haya maneno, anayatoa wapi, anasikia kwa nani? Kwa ukiliendea hili jambo kwa ukaribu na kulifuatilia, utagundua mengi kama mzazi. Ni taratibu taratibu tu kwamba kwa nini unasema hivi, umemsikia nani, na hata kama alimsikia rafiki yake, huyo mtoto naye ni wa kufuatiliwa, yajulikanwe alianzia wapi na nini kinaendelea. Ama dalili nyingine kwa mtoto ambaye ni mkubwa, hususan labda darasa la 4 kuendelea, kama mtoto alikuwa anafanya vizuri shuleni, ataanza kushuka ghafla. Mzazi unajiuliza kuna tatizo gani? Au mzazi unapewa ripoti mtoto wako anashuka, ushtuke, kuna jambo linamsibu. Huenda sio hili la moja kwa moja la kunajisiwa ama kufundishwa liwati au jambo jingine lolote, lakini ni jambo la muhimu kufuatilia, muhimu sana kufuatilia, kujua nini tatizo. Kama sio hilo, basi lilokuwepo pia lishughulikiwe. Kingine, kwa mtoto unaweza ukamuona anabadilisha mwendo, hatembei kama inavyopaswa kutembea au hatembei kama kawaida yake. Ama utakuta mtoto hakai vizuri, anakaa kwa kuchuchumia ama anakaa upande ambayo sio kawaida yake. Sisi wazazi wa Kiafrika au wa Kiswahili tuseme, ukiona mtoto wako anabadilisha mwendo, tuko mbio kukasirika kwamba wewe unatembeaje? Tembea vizuri, nyoka, fanya hivi, badala ya kushangaa kwamba kwa nini ama kupata wasiwasi kwa nini iwe hivi. Kwa badala ya kufuatilia, sisi tu tunaanza kumlazimisha mtoto atembee vizuri. Kinachomfanya asitembee vizuri ni nini? Ni maumivu na kitu ambacho anakisikia huko kwenye sehemu husika. Sasa ili tupate jibu kwa vizuri au kwa haraka, ni vizuri mzazi alifuatilia kwa ukaribu, amwite, amuulize kwa mapenzi kwamba kwa nini unatembea hivi, una shida gani, unaumwa, kuliko kumfokea. Kumbuka huyu mtoto huko alipotoka au kwa mtu ambaye anamfanyia hicho kitendo ni mtu wa karibu, na hawa watu huwa wanatumia vitisho. Asilimia kubwa wanatumia vitisho. Kwa hiyo huko ametishwa na wewe unamtisha, hata kuja kusema. Atakachofanya yeye ni kujikaza ili atembee vizuri, ili asikwazike, apate nafuu yeye, amani yeye. Kwa badala ya kumpigia makelele, tuanze kuwa wapole kwanza kwa watoto. Dalili nyingine ni kipindi ambacho unamuogesha. Nilizungumzia swala la kuogesha mtoto wewe mwenyewe mzazi au mtu wa karibu. Ukimwachia dada muogeshe, mtoto pengine amefanyia hicho kitendo tayari, huwa wanakuwa na maumivu, na pengine wakati unamuogesha pale ndo anaonyesha kwamba ameumia, au utamwona anashtuka shtuka, ni hataki sehemu mguse au anakwepa. Kwa mtu ambaye kwa makini atafuatilia. Kama sio wewe ni dada atakwambia, mama, huyu mtoto kipindi cha kumuogesha huwa anaonyesha dalili fulani au ana maumivu. Kwa mtu ambaye anajali. Kwa mtu ambaye hana huo muda, ataendelea na mambo mengine, hatolifuatilia. Lakini wewe mzazi, pindi unamuogesha ukamwona na maumivu, hutoishia hapo. Utataka kujua maumivu ni kitu gani. Ni aidha michezo michezo na wenzie, ameumia, amechubuka au ana maradhi mengine tu anaumwa, na hata agundua kama utaenda kumwangalia. Kuna dalili nyingine ya michubuko. Wakati unatizama hiyo sehemu ya siri ya mtoto unamkagua, unaweza kukuta michubuko. Unaweza kama ni jambo ambalo limefanyika karibuni karibuni, siku mbili kabla kumkuta wewe, kumuona, kumgundua, kuonyesha dalili, yani kwa karibuni, kama ametoka kuchezewa kwa karibuni. Unaweza pia ukakutana hadi na mbegu hizi za kiume au majimaji yoyote, vitu vya kukutia nini mashaka. Lakini michubuko na vitu vingine, michanga, vya kukufanya wewe ushtuke, hichi ni kitu gani, ilikuwaje, na baadaye kufuatia mahojiano na mtoto. Dalili nyingine ni mtoto kubadilika tabia kwa namna nyingine, yani kurudia tabia za utoto. Mfano, mtoto alikuwa hakojoi kitandani, ataanza kukojoa kitandani, ataanza kupata uoga sehemu za giza, ataogopa kwenda au kuingia mfano chooni, anapiga kelele au anaogopa kwenda chooni. Ni mtoto anakuwa na hofu ambayo mwanzo hakuwa nayo. Hiyo ni kitu cha kufuatilia pia. Na kingine, unaweza kukuta mtoto anamwogopa mtu fulani. Akimwona yule mtu pengine ni kumwogopa ama kukosa amani maeneo ambayo mtu atakuwepo au kipindi ambacho huyo mtu atakuwepo. Fuatilia mzazi, kwa nini amuogope yule mtu? Kuna nini? Mtafute mwanao, ongea naye. Lakini kingine ni pia kutoka toka na maji sehemu za siri za mtoto. Mtoto hataki kutoka toka maji sehemu za siri kabisa, haitaki kutoka maji sehemu za siri, labda kama ni ana maradhi au na kuna mtihani mwingine. Kwa hiyo pia ni jambo la mzazi kulifuatilia. Kwenye baada ya kuona hizo dalili, hauwezi kuwa na dalili zote kwa mtoto mmoja. Utakuta mtoto ana dalili mbili, ana dalili tatu, mojawapo katika hizo ambazo nimezisema. Lakini mfano mzazi ndio umekutana na hizo dalili na ukamchunguza mtoto. Baada ya kumchunguza, nini kifanyike? Wazazi wa Kiswahili tuna tabia zifuatazo. Tabia ya kwanza ni kumpiga huyo mtoto kwa aseme.
Nini kimeendelea? Hili ni kosa kubwa tunafanya. Utaambiwa lakini hautawapata yote. Lakini katika kumpiga huko tunamwathiri kisaikolojia zaidi yule mtoto. Tunamshindilia zaidi yule mtoto. Kikubwa hapo cha kufanya, maadamu yule mtoto kipindi anafanyia hivyo vitendo alitishwa, aliogopeshwa, hicho kitendo chenyewe ni cha kinyume na ubinadamu. Kwa hapo pia atakuwa anaishi kwa hofu. Kwa ili kumsaidia, jambo la kwanza kabisa ni kuwa mpole kwa huyu mtoto. Kuwa mpole kwake. Muonyeshe imani yako, muonyeshe umemuonea imani, huruma, muonyeshe kwamba uko tayari kumsikiliza, muonyeshe kwamba uko pamoja na yeye katika hili na kwamba yeye hana kosa. Tena unamthibitishia kabisa kwamba mimi sitokufanya kitu chochote, pole kwanza mwanangu, pole sana, mimi sikufahamu, sikujua, ungeniambia mapema, tungefanya hivi, tungefanya vile. Na uniambie kimeanzia wapi na ilikuwaje na wapi na nani. Kwa utaratibu huu mtoto atakwambia yote unayotaka kuyafahamu bila uoga. Atajisikia vibaya, atajisikia aibu kwa mtoto ambaye ana umri mkubwa kiasi, lakini utapata yote ambayo unayataka, tofauti na kupiga. Kupiga ni stage nyingine, tena kwa umri mwingine, sio umri huu wa kawaida wa chini. Na hata kukumbatia, wazazi wa Kiafrika hatuna utaratibu wa kukumbatia watoto. Muonyeshe kwamba umepata hisia, kimekuuma na wewe, umejisikia vibaya na wewe, lakini mambo yatakuwa sawa. Lakini baada ya hapo ufuate utaratibu mwingine, kwamba wewe kama mzazi, labda kama kuna bibi yupo au mzazi mwingine au ndugu wa karibu ambao wanaweza kukusaidia katika hili, kuzungumza na mtoto, kumsaidia asiendelee nalo lile tatizo, kwamba hii haikuwa utaratibu unaotakiwa, haikuwa sawa na haitaki kuendelea, inatakiwa liishie hapo, na asijione kama ni kilema au chochote kile au tofauti na binadamu wengine. Maisha yataendelea kama kawaida, na akipatikana mtu mwingine yoyote anza kumfanyia hivyo au kahisi dalili yoyote, ni aseme mapema. Shida ya Watanzania, tuseme Watanzania, shida sisi wa Afrika, wazazi wa Kiafrika, tena narudia, kuna hii ya kwamba mzazi, mfano mama, umeligundua hili tatizo mapema. Baada ya kuligundua, badala ya kutaka msaada, unaona ni jambo la aibu katika jamii. Sasa badala ya kusaidia mtoto, wewe ndo unamwomba mtoto muyafukie kwamba usimwambie mtu, hili liishie hapa hapa. Yule mtendaji kule nje, yule ambaye anaharibu watoto huko nje, na yeye huwa anasikilizia, itatoka lini? Leo, kesho, kesho kutwa. Kama ni kimya, basi na ataendelea, hatoacha, hatakuja kuacha. Kwa hiyo mzazi kama mzazi, usilifumbie macho wala usilifukie, litoke likazungumzwe na mtoto apate msaada. Kuficha kwako wewe mama hakumsaidii mwanao, kutamfanya aendelee kupata shida. Ataona kwamba mama mwenyewe kaona hili jambo ni la kuficha, ni la kawaida, hatopata ile nguvu ya kukataa tena kule ambapo anatendwa. Kwa hiyo ataendelea kuonewa, ataendelea kama kunajisiwa ama kuendewa kinyume na maumbile au kwenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo wazazi, nachowasihi tutafute suluhisho mapema. Imeshindikana kwenye ngazi ya familia, umemshindwa wewe mwenyewe, wataalamu wa afya wapo. Vituo vyote vya afya kuna macounselors, hawa watu kuna watu wa ustawi wa jamii, kuna watu wa ushauri nasaha, wote wapo kwa ajili ya watu wote kiafya na kisaikolojia. Watu wakimbilie huko, kwamba mimi mtoto wangu amekutwa na 1 2 3, naomba msaada. Mimi nimefikia hapa, nimefanya hivi, labda nimeongea naye amekataa kusema, naomba mnisaidie. Ufumbuzi utapatikana tu, tena kwa haraka, na kumsaidia mtoto baadaye asidumbukie. Na ni tukumbushane kwamba tulizungumzia kuhusu jambo la ushoga. Huwa ushoga tunaosema, usagaji na vitendo vingine viovu vinaanzia utotoni. Kwa hiyo kama mzazi usipo litafutia ufumbuzi mapema, litaenda kuharibu nani ya mtoto, ukuaji wa mtoto na maslahi yake baadaye.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.